Mabaradhuli 4048. Umesikia eh? Mabaradhuli 4048 Zanzibar hiyo. Njema atakayenaje? Wala takrabu zina, msikaribie zina. Innahu kana fahisha, hakika zina ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya sana. Wala wahdharu zina, tahadharini na kuzini. Watajannabu, jiepusheni ma yushjau, na kile kitakachoshajiisha alaihi zina, kina pombe na vinginevyo kwenda uchi. Innahu, kwani hakika kana mutanahiyan, zina imefikia mbali sana, fil kabhi, katika ubaya. Wasaa tarikan, na ni njia mbaya, lima yuadihi, kwa sababu ya kile kinachopatikana, min ikhtilati alansabi, kunapatikana uchanganikaji wa nasabu, wa min adhabillahi, na pia kunapatikana adhabu ya Allah. Wahdharu zina, tahadharini na kuzini. Watajannabu, na jiepusheni, ma yushji'u, na kila kitakachoshajiisha alaihi zina. Innahu kana mutanahia, maana zina imefikia mbali sana, fil qabhi, katika ubaya. Wasaa tarikan, na ni njia mbaya. Kwa nini mbaya? Lima yuadihi, kwa kile kipatikanacho kinachosababishwa na zina. Kunasababishwa nini? Min ikhtilati al-ansabi, kuchanganyika nasabu, kizazi. Wa min adhabillahi, na pia inasababisha kupatikana adhabu ya Allah. Wala takrabu, ndio eh? Wala taktulu nafsa, wala musiue nafsi, allati, ambayo harama Allahu, ambayo ameharamisha Allah kuuawa, illa bilhaqi, isipokuwa akiuawa auawe kwa haki kisheria. Waman kutila madhuluman, na kama kuna mtu atauliwa mtu wake madhuluma, kwa kudhulumiwa, basi fakad jaalna, sisi tumempa liwalihi, yule walii wake sultana, tumempa uwezo, nguvu wa kwenda mahakamani kutaka yeye. Mahakama ikifika pale anasikilizwa, yeye ndiye mwenye nguvu, atasema nini anataka. Anataka na auawe sawa, anasema asiuawe nilipwe sawa, akisema nasamehe yote sawa. Fala yusrifu fil qatli, huyu walii asifanye vurugu na fujo katika kuua, katika mauaji. Umepewa nguvu kwenda kudai haki yako, na wewe kule unasikilizwa wewe, usifanye israfu kwa kufanya nini? Mauaji. Maanake israfu kivipi? Kwamba pengine unakwenda kusema mahakamani, mimi sitaki kisasi, nataka alipe dia, sawa eh? Unachukua fidia, alafu huku watuma watu kwenda kumuua. Hiyo ni israfu. Lakini vile vile kuchukua maamuzi wewe kama wewe mkononi mwako ni israfu vile vile. Hutakiwi kwamba ndio kwa sababu umepewa uwezo, nguvu, manake wewe ndio ukamuue muuaji. La, hiyo itakuwa ni israfu, si kujichukulia hatua wewe mikononi mwako. Fakad ja'alna, tumempa liwalihi, yule walii msimamizi wa yule aliyeuawa, tumempa sultana, tumempa nguvu za kudai haki. Ende kwa kiongozi, ende kwa hakimu. Akenda huko, falyusrif fil qatli, asifanye fujo katika kuua, katika mauaji. Kwa nini? Innahu kana mansura, hakika yeye akenda huko kwa hakimu, yeye atakuwa mansura, ni mwenye kutetewa, atasaidiwa katika kupitisha hukumu ya jambo hilo. Wala taktulu nafsa allati, musiue nafsi ambayo harama Allahu, ambayo Allah ameharamisha kuuawa, illa bilhaqi, isipokuwa nafsi ikiuawa iuawe kwa haki kisheria, kwamba labda aliua ndio kauliwa, au pengine alikuwa amezini hali ya kuwa alishaoa alishaolewa, au kwa sababu aliritadi baada ya kutakiwa kutubia, hapo ndio itakuwa kauliwa kisheria. Kinyume na hivyo asiuwe nafsi ambayo harama Allahu illa bilhaqi. Wa man kutila, na yoyote atakayeuliwa madhuluman, kwa kudhulumiwa, fakad ja'alna, tumempa sisi liwaliyihi, huyu walii wake tumempa sultana, tumempa nguvu za kudai haki ya huyu muuliwa wake. Yeye ndio mwenye nguvu, wala sio mahakama.
Mahakama akienda kule kwa sultani, mahakama itamtaka yeye atoe hukumu yeye, si kadhi. Bwana, wasemaje, hukumu yako nini? Ikiwa ishathibitika kweli, yeye ndo atasema mimi nataka kisasi, sawa eh? Au atasema sitaki kisasi, nataka alipe fidia. Au akisema nasamehe, yeye ndio tumempa hiyo nguvu. Fala yusrif fil qatli, asifanye fujo katika mauaji. Innahu, kwani hakikaye akenda huko mahakamani, kana mansura, atatetewa, atasaidiwa na jambo lake hilo. Wala taktulu nafsa allati, msiuwe nafsi ambayo asama Allahu, ameilinda Allah damu hadamu yake, biimanin, kailinda isimwake kwa sababu ya imani, kwamba ni muumini huyo, au biamanin, au imelindwa kwa sababu ya amani, pengine ni kafiri ambaye aliyokuwa ahludhimma, kataka amani. Msiuwe hizo, illa isipokuwa inistahaqatil qatlu, pale ikithibitika ikiwa sasa kuna haki ya kuuawa, kama vile vipi? Biradda, kwa sababu karitadi, au bizina, au kwa sababu wamezini, baada ihsani, baada ya kuwa alishaoa alishaolewa, au biqisasin, au kuuawa kwa sababu ya kisasi, kwamba aliua na ikauliwa, hiyo ndio haki. Waman kutila madhuluman, na yule ambaye atauawa hali ya kudhulumiwa, duna sababi, pasi na sababu ambayo yubihu katlahu, ambayo inahalalisha kuuawa kwake, fakad ja'alna, tumempa sisi, liman yali, kwa yule mwenye kusimamia amrahu, mambo yake, min warathatihi, katika warithi wake, tumempa sultana, nguvu, ala qatilihi, dhidi ya yule muuaji wa mtu wake. Falahu, anayo haki yeye, an yutaliba, kwenda kudai, bikatlihi, kuuawa na yeye, kisasan, kuuawa kwa kisasi. Walahu lafu, na pia ana haki ya kusamehe, duna muqabil, tena pasi na kupokea chochote, haki yake mwenyewe. Walahu lafu, na ana haki ya kusamehe kisasi, wa akhadhu dia, na akapokea fidia. Hii nguvu hii kapewa yeye. Fala yatajawazu lhadd, asikiuke sheria, alladhi abahahu Allahu la, ambayo Allah amemuhalalishia yeye, bitamthili, kwa mfano akakiuka sheria kwa kufanya tamthili. Tamthili nasema kunini, lile neno limenishika. Yaani mtu ushamuua, tuko pamoja eh? Ushamuua alafu unakwenda mara umemtoboa jicho, umemtoboa sikio, umemkata tumbo, umemkata hivi, tuko pamoja? Kudhalilisha tunaita eh? Ndio tamthili, kama vile walivyomfanyia Saidina Hamza radhiallahu anhu, sawa eh? Walimuua alafu kufanya tamthili, wakakatakata viungo vyake, mara amepasua na tumbo. Hile ndio tamthili. Kwa hiyo usifanye israfu kwa kufanya nini tamthili, kwamba labda ndio ushahalalishiwa haya uwawe, si ndio? Sasa kama kuua basi auawe mara moja. Ndio Mtume anasema katika hadithi yake moja, anasema idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, si ndio? Mkitapokuchinja huyo mnyama karuhusiwa kuchinja, lakini fanyeni uzuri uchinjaji wake, yani tafuteni kisu chenye makali umchinje mara moja. Na vile vile idha kataltum fahsinu alqitla, hata mkiua mmeruhusiwa kwamba huyu auawe, basi uweni vizuri, msimdhulumu tena kusema si atakauawa, mkaanza kumtoboa toboa mpaka afe kiungo kimoja kimoja mamkata. Hii itakuwa ni kudhalilisha, haitakiwi hivyo, itakuwa ni israfu eh? Ehe. Kwa hiyo pasi na hiyo tamthili tumesema ku nini? Kudhalilisha eh? Anasema bitamthili bilqatil, kumdhalilisha yule aliyeuliwa, usimdhalilishe. Au bikatlihi, au kufujo, kufanya israfu pia ni kuua yeye, bighairi ma kutila bihi, ukamuua yule ambaye yeye hajaua yeye, kama walivyokifanya jahili wao. Hiyo itakuwa ni israfu, msifanya fala yusrif qatl, kwenda kumuua ambaye hajafanyeje, hajaua. Allah aepushe mbali. Kwa mfano wakifanya wao katika ujahili kwamba anaua mtu fulani, wao wanasema a, pengine aliyeua tukimuua yule si pigo zuri, wanakwenda kumkamata mwingine ambaye wanajua huyu pengine wa familia ile ile muhimu zaidi, Tuko pamoja? Auliwe aliyefanya kosa. Tupo pamoja? Sio kumkamata mwingine. Au bikatli ghairi alqatil. Hapa mwanzo sivyo. Au bikatlihi, au kumuua bighairi ma, kwa kutumia kitu ambacho si kile ambacho kutila bihi, ambacho huyu kauawa nacho. Tupo? Maana kisasi kinatakiwa kiende sawa. Huyu kamuua mwenzake kampiga kisu, au sio? Ni apigwe nini? Kisu. Sinu bisinu, jino kwa jino wanasema, pua kwa pua, si ndio? Sasa hiyo itakuwa pia umefanyaje? Umefanya israfu, kumuua mtu kwa kitu ambacho si kile ambacho yeye kimetumika kuuliwa. Au bikatli ghairi alqatil, au kumuua ambaye hajaua. Ndio ile ya mwanzo tulisema, innahu kana, hakika yeye muayyadan, huyu anapewa sapota, muanan, anasaidiwa katika kutekeleza kisasi chake. Wala taktulu nafsa, musiue nafsi allati asama Allahu, ambazo amezikinga Allah, amezihifadhi Allah, damu hadamu zake, biimanin, kazihifadhi aidha kwa sababu ya imani kwamba ni muumini, au biamani, au kwa sababu ya amani kwamba yeye kaja kutaka amani kwa Uislamu. Illa isipokuwa inistahaqati, ikiwa sasa inastahiki alqatla, kuuawa, pengine biridda, kwa sababu karitadi pengine, au bizina, au kwa sababu ya zina, baada ihsani, baada ya kuwa alishaoa au alishaolewa, au bikisasi, au kuuawa kwa sababu ya kisasi, kwamba aliua naye kafanywa kisasi. Waman kutila madhuluman, na atakeuliwa mtu wake kwa kudhulumiwa, duna sababin, pasi na sababu ambayo yubihu katlahu, inayohalalisha kuuawa, fakad ja'alna, tumempa liman yali, yule mwenye kusimamia amrahu, mambo yake, min warathatihi, katika warithi wake, tumempa sultana, nguvu, ala qatilihi, juu ya yule muuaji wake. Falahu, anayo haki yeye, an yutaliba, kwenda kudai, bikatli, naye kuuawa huyu, kisasan, kwa kisasi. Walahu, na anayo haki alafu, ya kusamehe, duna mukabili, tena kusamehe pasi na kupokea. Samehe, nimesamehe, sitaki kuwa siuawe wala asilipe kitu, haki hiyo iko kwake. Walahu alafu, na anayo haki ya kusamehe, lakini wa akhadha dia, akasamehe kisasi kwamba sitaki kisasi, lakini akalipwa fidia. Fala yahtajawazu alhaddi, asikiuke sheria, alladhi abahahu Allahu lahu, ambayo Allah kamuhalalishia yeye, bitamthili, asije akakiuka kwa kudhalilisha ile maiti, bilqatili, yule aliyeuawa, au biqatlihi, au kwa kumuua yeye, bighairi ma kutila bihi, kinyume na kile ambacho yeye kauliwa nacho, au bikatli, au kwa kuuawa, ghairi alqatili, asiyeua, isifanyike hivyo. Innahu, kwani yeye akenda mahakamani huyu, kana muayyada, anakuwa anasapotiwa, muana, na atasaidiwa. Wala takrabu mala alyatim. Dakika 5 zikosha. Wala takrabu mala alyatim, msikaribie mali za yatima, illa isipokuwa billati, kwa kile ambacho hi ahsan, kilichokuwa ni kizuri zaidi, hatta yablugha ashuddahu, mpaka afikie baleghe yake. Wa aufu bil ahadi, tekelezeni pia ahadi mnazoahidiana. Innal ahada, kwani hakika ya ahadi, kana masula, zitauliziwa ahadi. We kama uliweka ahadi hautekelezi, na jambo hili kwetu limeondoka kwa Uislamu, leo halipo. Ukitekeleza ahadi leo, ati wazungu ndio wanatekeleza ahadi, na ndiyo maana mpaka wafananishwa we ukiahidi halafu ukatekeleza, huyo mzungu bwana, mpumbavu mkubwa we. Katika watu wasiokuwa na ahadi au wazungu, ahadi ni Waislamu. Kwa hiyo kama hutekelezi wewe ndio shida iko hapo. Wala takrabu mala alyatim, msizikurubie mali za yatima. Kuzikurubia kwa maana ya kuzila, eh? Ehe, msikurubie mali za mayatima illa isipokuwa billati ahsan, kuzikurubia kwa kile kilichokuwa chema, maana wazikurubia kwa ajili ya kuzilinda. Hata yablugha ashuddahu, kuzilinda mpaka afikie baleghe mwenyewe upate kumkabidhi. Wa aufu bil ahadi, tekelezeni ahadi. Innal ahda, hakika ahadi, kana masula, ni zenye kuuliziwa. Wala tatasarrafu mala Wala tatasarrafu fi mali, musitumie katika mali man mata waliduhu, yule ambaye amekufa baba yake, mali zake msitumie. Min al-atfali, katika watoto, illa isipokuwa bima huwa aslah, kwa kile kilichokuwa na maslahi lahu kwake. Kwa mfano min tanmiyatihi, katika kuikuza ile mali, wa hifdhihi, na kuihifadhi, hata yablugha kamala aklihi, mpaka afikie ukamilifu wa akili yake, wa rushdahu, na apate rushda yake, uongofu wake. Wa aufu bima bainakum, tekelezeni kile kilichoko baina yenu, wa baina Allah, na baina ya Allah, ahadi zenu na Allah. Wa bima bainakum, na pia zile ahadi zilizoko kati yenu, wa baina ibadihi, na kati ya waja wake, min ahadin, kutokana na ahadi. Tena tekelezeni duna naqdhin, pasi na kutengua, au naqsin, au kupunguza. Inna Allaha, hakika Allah, yasalu, atauliza, mu'til ahada, yule aliyepewa ahadi, yaumal qiyama, siku ya kiyama, hal wafa bihi, ataje katekeleza? Fayuthibuhu, kama katekeleza atalipwa, au lam yafi bihi, au hakutekeleza ahadi hiyo, fayuaqibuhu, ataadhibiwa. Wala tatasarrafu fi mali, musitumie mali man mata waliduhu, ya yule ambaye wamekufa baba yake, min atfali, katika watoto, illa bima huwa aslaha lahu, isipokuwa mali hiyo utaweza kuitumia kwa kile ambacho kitakuwa na maslahi kwake yeye. Kwa vipi? Min tanmiyatihi, kwa sababu pengine unataka kuikuza, kuifanyia biashara, utatumia, utakwenda kununua hichi na hichi kwa ajili ya kuifanyia biashara. Wa hifdhihi, au kwa ajili ya kuihifadhi, hata yablugha kamala aqlihi, mpaka afikie ukamilifu wa akili yake, wa rushdahu, na uongofu wake. Wa aufu bima bainakum, tekelezeni ahadi zilizoko baina yenu, wa baina Allahi, na Allah, na ile ambazo bainakum ziko kati yenu, wa baina ibadihi, na kati ya waja wake, min ahadin, katika ahadi, duna naqdhin, pasi na kutengua, au naqsin, au kupunguza chochote. Inna Allaha yasalu mu'ti ahad, hakika Allah atamuuliza yule aliyetoa ahadi, yaumal qiyama, siku ya kiyama atamuuliza, hal wafa bihi, je katekeleza ahadi hiyo? Kama katekeleza, fayuthibuhu, atalipwa thawabu zake, au lam yafi bihi, au hakutekeleza, fayuaqibuhu, atamuadhibu. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu a'lam.